Kupita bila kupingwa kwa diwani, kwa mbunge, kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni uvunjifu wa taratibu za uchaguzi. Kitu kinachoitwa kupita bila kupingwa hakipo kwenye uchaguzi wa kidemokrasia. Kama mtu imejitokeza kata au jimbo au mtaa ambao amejitokeza mgombea mmoja tu, anatakiwa apigiwe kura ya kukubaliwa au kukataliwa.
Kandamizi bado zipo, ni zinatakiwa kuangaliwa. Kwa hiyo tutoe wito kwa bunge, serikali kuzirekebisha hizo sheria. Kutenda wanatenda vizuri, lakini sheria bado zipo zile kandamizi. Kwa hiyo anaweza katokea mtu mwingine akazitumia vibaya zile sheria. Kwa zikibadilishwa basi tutakuwa salama zaidi.
Hiyo yote masuala mazima ya uchaguzi na kila kitu ni masuala muhimu yanayoingia kwenye taarifa. Ndio maana pale niliongelea kuhusu mambo manne makuu ambayo huu mpango unaangalia. Masuala ya uchaguzi ni muhimu sana kwenye masuala ya demokrasia. Kwa hiyo tunaposema demokrasia na utawala bora, masuala mazima ya uchaguzi, masuala mazima ya jinsi ya kujumuisha vyama vingine vya kisiasa, jinsi ya kujumuisha asasi za kiraia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vikuu na ndio mihimili mikuu ya taarifa hizi.
Leo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumeshirikiana na APRM Secretariat au Secretariat ya APRM kuandaa hiki kikao cha asasi za kiraia. Nia na madhumuni ni kukumbushana mchakato wa APRM ulipofikia. Huu mchakato ni mchakato wa kujiangalia kwenye masuala ya utawala bora na haki za binadamu kwa Afrika. Kwa hiyo kila nchi inaangalia nchi nyingine wanaendeleaje kwenye masuala ya utawala bora na kutoa mapendekezo nini kifanyike. Kwa hiyo kwa Tanzania taarifa ya mwisho ilikuwa mwaka 2013. Kwa hiyo tunataka kuangalia tuliishia wapi na tunaendeleaje kwa sasa. Na tumepata support nzuri sana kwa Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na Secretariat ya APRM, na sisi kama sasa kila tumekutana wengi kama zaidi ya 50 kwa ajili ya kujadiliana hili swala ili tuweze kupata kutoka na mapendekezo baada ya hapa. APRM ni mfumo wa kujitathmini wa nchi za Kiafrika ambao kila nchi inafanyia tathmini nchi nyingine na ile nchi nyingine inaifanyia tathmini nchi iliyofanyia tathmini. Kwa hiyo ni kama mnapeana mrejesho kwa jinsi ambavyo mnaendelea. Na Tanzania tulifanyiwa siku nyingi, ripoti ikatoka mwaka 2013 na ilikuja kuzinduliwa sio siku nyingi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, lakini sasa hivi amekuwa rais, nadhani utekelezaji utakuwa mrahisi zaidi. Tarajio chanya sana kwa sababu ukiangalia kwa miaka mitano iliyopita na sasa hivi tunaona hali hata ya uhuru wa habari, uhuru wa haki, haki za kidemokrasia zimekuwa bora zaidi. Kwa hiyo tuna imani kwamba swala ripoti hiyo ikija kuandikwa tena na kuangaliwa zaidi, tunaonekana tumefanya vizuri kwenye eneo hilo, kwenye swala la demokrasia na mambo mengineyo. Ila cha muhimu tu ni kwamba sheria bado zipo, sheria kandamizi bado zipo, ni zinatakiwa kuangaliwa. Kwa hiyo tutoe wito kwa bunge, serikali kuzirekebisha hizo sheria. Kutenda wanatenda vizuri, lakini sheria bado zipo zile kandamizi. Kwa hiyo anaweza katokea mtu mwingine akazitumia vibaya zile sheria. Kwa zikibadilishwa basi tutakuwa salama zaidi. Tarajio chanya sana kwa sababu ukiangalia kwa miaka mitano iliyopita na sasa hivi tunaona hali hata ya uhuru wa habari, uhuru wa haki, haki za kidemokrasia zimekuwa bora zaidi. Kwa hiyo tuna imani kwamba swala ripoti hiyo ikija kuandikwa tena na kuangaliwa zaidi, tunaonekana tumefanya vizuri kwenye eneo hilo, kwenye swala la demokrasia na mambo mengineyo. Ila cha muhimu tu ni kwamba sheria bado zipo, sheria kandamizi bado zipo, ni zinatakiwa kuangaliwa. Kwa hiyo tutoe wito kwa bunge, serikali kuzirekebisha hizo sheria. Kutenda wanatenda vizuri, lakini sheria bado zipo zile kandamizi. Kwa hiyo anaweza katokea mtu mwingine akazitumia vibaya zile sheria. Kwa zikibadilishwa basi tutakuwa salama zaidi. Vyombo vya habari, sheria ya huduma za mtandaoni, Cyber Crimes Act, sheria ya NGO ambayo inaunda NGOs, sheria ya inaitwa Access to Information Act ipo, polisi, sheria ya Police Auxiliary ambayo inazuia mikusanyiko ipo. Kwa hiyo ziko sheria nyingi, hizo ni baadhi tu.
Naitwa Mindi Kasiga, balozi mteule. Kwa sasa niko kwenye mpango wa kujitathmini kiutawala bora barani Afrika, Africa Peer Review Mechanism Secretariat yenye ofisi zake hapa kwenye ukumbi wa JNICC Tanzania. Leo tuko hapa kwenye ukumbi wa JNICC kwa ajili ya majadiliano. Mjadala huu unahusisha asasi za kijamii, taasisi zisizo za kiserikali, lakini kwa ushirikiano wa APRM Tanzania Secretariat, ambako tunajadili kwa nini Tanzania imejiunga kwenye mpango huu na mpango huu uko wapi na tunaelekea wapi. Lakini kwangu mimi binafsi leo nimekuja kutoa presentation kuhusiana na nini maana ya Africa Peer Review Mechanism. Yaani huu mpango wa kujitathmini kiutawala bora barani Afrika una maana gani na kwa nini ulianzishwa? Ulianzishwa na viongozi wa Afrika chini ya mwamvuli wa Umoja wa Afrika kwenye mchakato wa New Economic Partnership for Growth ama NEPAD mnamo mwaka 2002. Tanzania ni nchi ya 41, sio kwa maana ya lini tulijiunga, lakini ni kwa sasa nchi 41 barani Afrika zimejiunga kwenye mpango huu na zinafanyiwa tathmini. Tathmini inafanyika kwenye maeneo makuu manne ya kiutawala bora. Kuna maeneo ya democratic and good governance, maeneo ya economic governance and social economic development na moja nyingine ya nne. Lakini kimsingi ni kwamba ni mpango ambao umebuniwa na Waafrika, viongozi wetu, lakini pia unatekelezwa na Waafrika. Ni kwamba mwaka 2002 waliona kwamba ni muhimu kwa Afrika kuwa na mchakato wake mwenyewe. Yaani kwamba mchakato ambao utawekewa vigezo na Waafrika na vitazingatiwa. Na kimsingi mpango huu unatoa fursa kwa nchi zilizofanya vizuri zaidi kiutawala bora kupigiwa makofi, lakini pia kuelekeza kwamba nini ambacho kifanyike zaidi, lakini pia kuchukua huo mfano uwe wa kuigwa kwa nchi nyingine ya Afrika. Kwa hiyo ni mpango ambao umebuniwa mahususi kwa ajili ya kuweka maendeleo endelevu barani Afrika kwenye upande wa kiutawala bora, wakiamini kuwa unapojikomboa kiutawala bora ina maana kwamba uchumi wako utakuwa, ina maana kwamba wananchi wako watapata maendeleo, na pengine Afrika by ifikapo mwaka 2023 tutakuwa kwenye ngazi ambayo tunaweza tukasema ni bara ambalo na lenyewe lina maendeleo ambayo yameletwa na Waafrika wenyewe. Kwa hivyo kimsingi mjadala huu wa leo unatukumbusha kwa nini Tanzania tulijiunga kama miongoni mwa nchi hizo 41, lakini pia unaweza kutoa chachu kwa nchi nyingine za Kiafrika ambazo hazijajiunga kuendelea na kujiunga na kujifanyia tathmini. Ifikapo mwaka 2023 tufikie lile lengo kuu kwamba nchi zote za Afrika zote zimejiunga kwenye huo mpango. Lakini sasa hivi majadiliano yanaendelea ndani. Kakaangu Deus Kibamba anaelezea kwamba ni mpango ambao ni endelevu. Yaani tunavyofanyiwa tathmini na tunavyotoa ile ripoti, hatutaki kukaa baada ya miaka 4 unajifanyia tena tathmini. Kwa hiyo ni mpango ambao ni endelevu, ambao unalenga kwenye kusema kwamba pengine tathmini iliyofanyika miaka 4 iliyopita tulikuwa mbele kwenye maeneo fulani, then tusije tukajikuta tunarudi nyuma kwenye hayo maeneo. Lakini pia wanatoa maelekezo kwamba kuna maeneo ambayo bado hamjafanya vizuri. Kwa hiyo basi tathmini nyingine inayofuata mnajitahidi sasa katika ripoti yenu muonyeshe kwamba mmepiga hatua kwenye yale maeneo ambayo mliambiwa kwamba hamjafanya vizuri. Kwa hiyo ni mpango ambao kimsingi unatoa mwangaza kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia kuwa mfano bora barani Afrika. Na sasa hivi Kibamba anachoelezea ni kwamba kwenye ripoti yetu ya kwanza ambapo Waafrika kutoka nchi nyingine walikuja Tanzania wakasema kwamba kuna maeneo ambayo tumefanya vizuri sana na yamechukuliwa kama maeneo ya mfano kwa nchi nyingine barani Afrika kwenye mpango huu waende wakayaige na wayafanye. Kwa mfano swala la kuweka ukomo wa urais kwenye katiba yetu wamelisifia sana na wameona kwamba ni mpango ambao wanaweza wakashawishi watu wa Afrika wengine kuweka kwamba viongozi wetu wana mpango wa hauwezi ukarun more than 2 terms of governance. Kwa hiyo huo ni mpango mzuri, mpango wa umoja wa kitaifa baina yetu na Zanzibar pia wamesifia sana kwamba ni muungano ambao ni wa kitofauti barani Afrika. Kwa hiyo wamesifia sana na mambo mengine mengi mengi mengi. Kwa hiyo tunajikumbusha kwamba ni mambo gani ambayo tumefanya vizuri yaendelee, lakini mambo ambayo hatukufanya vizuri pia tunajikumbusha kwa nini hatujafanya vizuri, lakini pia Ndugu yangu Kibamba sasa hivi anachopresent anasema kwamba haikushika kasi sana kwa upande wa asasi za kijamii, asasi za kiraia na sekta binafsi. Kwa hiyo tuongeze nguvu zaidi kwamba isikae tu serikalini kuwa ni mpango wa serikali, kwa sababu huu mpango ili uwe thabiti ni lazima sekta binafsi na asasi binafsi, asasi za kiraia zijumuishwe kwa pamoja. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya huu mjadala. Asante.
Ni kwamba wakaamua watengeneze mpango ambao huo unaendana na utamaduni wa Kiafrika. Na huo mpango ni kuwatathmini nchi, kwamba nchi ikiwa inaendelea, maendeleo yake, demokrasia yake, chaguzi zake, wanafanya chaguzi huru, chaguzi zake, biashara. Manake makampuni yanayofanya, wafanyabiashara wanatozwa kodi ambayo inaweza kuwafanya wakaendelea kufanya biashara, au wanatozwa kodi alafu wanakufa kabisa, biashara zinakufa. Mpango huo ndio unaitwa APRM, na mpango huo ni wa muda mrefu, ulianza mwaka 2002 na Tanzania imeendelea hivyo kujielimisha, baadaye ikaja ikajiunga rasmi toka 2003 imejiunga, lakini tathmini tulichelewa kidogo, lakini tulikuja kutathminiwa kwa mara ya kwanza mwaka 2012. Taarifa ikatoka mwaka 2013. Taarifa hiyo sasa yaliyomo ndani ndio mambo ya kufurahisha sana. Tanzania hii tumeambiwa tuna mambo ya kuigwa. Sasa wasiwasi wangu nilichokuwa naeleza ni kwamba je, yale mambo tuliyotajwa wa Tanzania kama ni mambo ya kuigwa tunayadumisha au mengine? Kwa sababu kwa maoni yangu mimi kama mchambuzi nimegundua yako mambo tuliyosifiwa ambayo sasa hivi tunaanza kuyumba. Kwa mfano, tuliambiwa Watanzania utaratibu wa kupokezana vijiti kwenye ngazi ya urais ndio umezuia tusipigane vita yoyote. Ziko nchi ambazo mtu mmoja akishakalia urais kile kiti hatoki. Akikaribia kumaliza muda anabadilisha katiba, anaendelea. Akimalizia kumaliza, akikaribia kumaliza anabadilisha tena. Kwa hivyo Tanzania tulisifiwa kwamba tunaheshimu huo utaratibu. Akitoka huyu, ametoka Mwalimu Nyerere, ameingia Mzee Mwinyi. Ametoka Mzee Mwinyi miaka 10 10. Hakuna aliyefanya miaka 11 baada ya Mwalimu Nyerere. Sasa utaratibu huo kwa maoni yangu mimi nilivyochunguza, nchi yetu imeanza kujadili kuuvuruga huo utaratibu, na sio watu wa mtaani. Bungeni kuliibuka mjadala wa kwamba labda tu utaratibu huu tufute, tumuongezee rais mmoja, atake asitake aendelee, maana ameanzisha miradi mizuri. Nani ambaye hakuanzisha miradi mizuri? Kwa hivyo nikasema mambo kama hayo. Au jambo lingine, muafaka wa Zanzibar, kwamba Wazanzibari hivi leo fanya ufanyavyo katika serikali yao lazima kuwe watu wenye mawazo ya pande mbalimbali. Ni kwa mujibu wa katiba ya 2010. Na ni mpango kama huu ndio ulizaa mwafaka, ndio imezaa katiba mpya ya Zanzibar. Kwa hivyo nikasema kwamba tulinde hayo tuliyosifiwa nayo, tusije tukawa tutakapotathminiwa, maana tathmini nyingine inakuja, tukitathminiwa tena tusije tukakutwa katika matano tuliyosifiwa limebaki moja mengine tumesha yaporomoa. Na wito wangu ni kwamba watawala peke yake, viongozi peke yake, mawaziri peke yake, Mheshimiwa Rais peke yake hawezi kudumisha demokrasia. Demokrasia inapaswa kuwa kazi ya kuhamasishwa na kila mmoja. Wanahabari, andika makala. Mkichukua ile taarifa ya mwaka 2013 Januari, inaitwa taarifa namba 17. Mkiichukua ile wanahabari, mtagundua mambo haya mnayoandika kila siku ni kama mmeisoma ile taarifa. Lakini unahitaji useme ili kujilinda, usionekane haya mawazo ni mawazo yako tu. Source, chanzo cha taarifa yako kimetoka kwenye taarifa, ripoti nzito ya kutathmini Tanzania. Hivi kuna kitu gani kizito kama ripoti iliyoitathmini Tanzania? Hiyo ni nzito sana hiyo. Kwa hivyo wasiwasi wangu ni kwamba kumekuwa, na ndio nimemaliza kwa kusema ninachosikitika ni kwamba hamasa ya kuzungumzia mambo ya APRM imekuwa ikilipuka inayeyuka, inalipuka inayeyuka. Hivi sasa tunavyozungumza ndio kwanza tunahamasishwa na walioandaa mkutano huu, kwa sababu hapo katikati kwa miaka 7 utafikiri kuna mtu alitudunga sindano wa Tanzania tusitamke kabisa.
Mambo mazuri yaliyotajwa kwenye ile taarifa. Lakini ikumbukwe kwamba pia mle kumetajwa changamoto, na changamoto zilizotajwa nyingi bado hatujazitatua. Changamoto mojawapo ni kwamba Watanzania tuna saini mikataba mbalimbali ya Afrika na ya kimataifa nusu nusu. Mnaweza mkasaini with reservation, wale ambao mmesoma sheria. Tanzania inajua kusaini, kuridhia mkataba, isipokuwa yani kuna vitu ambavyo yenyewe haikubali, ila imesaini, ila inasema kitu moja mbili tatu, hiki sio utamaduni wetu. Sasa hiyo ilitajwa kama changamoto kwamba ili uweze kusaini mkataba, nchi iweze kufaidika, lazima uamue, usiwe vuguvugu. Amua hamsaini au mnasaini, ama uwe baridi ama uwe moto. Na kwa hivyo nimehamasisha hapa kwamba taasisi mbalimbali, Tango, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, TAMWA, wengine wote ziweze, zisiachie tu Wizara ya Mambo ya Nje ambayo ndiyo inayoratibu mchakato huu. Taasisi mbalimbali, wanahabari, wakulima waweze kushiriki kuhamasisha mpango wa APRM, kwa kuwa mimi natamani hata tutafutie Kiswahili chake ili ijulikane mpango wa kujitathmini kwa nchi yetu ya Tanzania kwenye masuala ya utawala. Na masuala mengi ya utawala yakishaharibika ndiyo yanakwamisha maendeleo katika nchi yoyote.